Ya karibu katika episode namba 10. My name is Frado FX. Okay. So huko nyuma tumejaribu kuangalia aina za monetary policy, na katika episode hii ya 10 tutaenda kuangalia tools for monetary policy. So kama mmenisikiliza vizuri kwenye episode ambazo zimepita, niliweza kuzigawanya hizo episodes. I mean kwenye episode zilizopita tuliweza kuzungumzia kitu kinaitwa pillars of fundamental analysis. Nimeshazungumzia ile ya kwanza ni central bank na ya pili ni monetary policy. Bado nipo kwenye monetary policy. So tunaingia kwenye tools for monetary policy. Na kwenye zile aina mbili za monetary policy, ukiingia ndani zaidi utafahamu kwamba nilikuwa nazungumzia vitu vitatu vikubwa ambavyo ndio tools zenyewe za monetary policy. So ya kwanza kabisa ni open market operation. Masoko huria ni masoko ambayo kila mtu anaruhusiwa kuja kununua na kuuza government securities, okay, ambazo ni bonds. Tutazungumzia in form of bonds. Sasa bonds hizi ni zamana za serikali za muda mrefu, okay? So hizi zinatumika sana especially kwenye kuhakikisha kwamba either kuna money supply kwenye economy au wafinye ile availability ya pesa kuwa nyingi mtaani ili pengine kuboost thamani ya pesa, na sometimes inatokea pengine kwa sababu kuna inflation kubwa, kwa hiyo wanatumia hii sehemu ya open market operations ku make sure kwamba wana control ile money supply. Kwa mfano serikali inavyo purchase zile ile central bank inavyo purchase zile government securities, maana yake lengo lake ni kurelease kuwa na pesa nyingi mtaani, ila pale inavyotokea kunakuwa na selling of those government securities by central banks, it means lengo ni ku make sure kwamba mtaani pesa inakuwa inapunguzwa, okay? Namba mbili kabisa wanatumia kitu tunaita interest rate. Kwa hiyo kama mfano kwenye community yako, kwenye serikali, kwenye nchi pengine kuna mfumuko mkubwa wa bei, okay? Sasa hii tool ya interest rate inaweza ikatumika kucontrol ule mfumuko wa bei. Wana control vipi? Hapa wana control kwa kuweza ku raise au kulower ile interest rate. Okay? Let's take an example. Ikatokea maybe kuna very very high inflation rate, kuna mfumuko mkubwa sana wa bei na ukawa umesababishwa pengine kwa sababu serikali ilifanya watu wengi wakawa na pesa, means wali lower interest rate, employment rate ilikuwa kubwa sana, okay? So most of people wakawa na cash kwa sababu kila mtu alikuwa na pesa. Sasa that means unavyoenda kununua kitu na una hela, unaweza ukaambiwa hiki kitu 5,000 bila kuuliza utatoa, kwa sababu unajua pesa nitapata, okay? Hiyo ndo sababu kubwa psychologically ambayo inapelekea sasa mfumuko wa bei kuwa mkubwa mkubwa. Sasa interest rate ambacho inafanyika ni kwamba wana raise interest rate. Waki raise interest rate, that means kwamba kwa sababu banks ndo zinatumika katika kusupply pesa katika uchumi, most of people hawataenda tena bank, hawataenda benki kuchukua pesa kwa sababu riba ni kubwa. Okay, mfano tuchukue mfano riba 50%. Huwezi ukakopa 100,000 alafu rudisha 150,000. It doesn't make sense. Okay? Kwa hiyo hutaenda kule. At least bora uende kwa mshikaji wako ukamkope alafu mtazungumza. That is true. Kwa wakiraise interest rate, that means kwamba pesa ambazo zitakuwa zinarudi bank hazitakuwa sawa na zile ambazo zinatoka. At the end of the day, hii itasababisha money supply kwenye uchumi ishuke na pesa nyingi zishikiliwe na mabenki, okay? Na therefore kusolve tatizo la inflation. Namba tatu kabisa ni reserve requirement. Hii nimezungumzia pia, nimesema kwamba kwenye reserve requirement kila benki inapofunguliwa inakuwa na amount yake, inakuwa na kiasi fulani ambacho kinatakiwa kuwekwa kama reserve, hakitakiwi kutumika, okay? Kinawekwa kama reserve, kikiwekwa kama reserve it means kwamba pesa ambayo itabaki ndio pesa ambayo itatumika kukopesha watu na kufund some other vitu vingine huko, sawa. Kwa hiyo inavyokuwa kubwa, that means pesa ya kukopesha inakuwa ndogo. Umenielewa? Hii reserve requirement inavyokuwa ndogo, it means pesa ya kukopesha inakuwa nyingi. Kwa hiyo kama kuna inflation, kuna money supply kubwa mtaani, these guys mara nyingi huwa wana Wana increase ile reserve requirement. Anayefanya hiyo kazi ni central bank, ndo anazicommand hizi commercial banks kwamba mnatakiwa kulower, kuraise au kufanya nini. Okay, remember hiki ni kitu cha msingi sana. Kwa hivyo ni vitu vikubwa vitatu ambavyo serikali inaweza ikatumia kama tools kwenye kumake sure kwamba wana control masuala yote ya unemployment, inflation na kila kitu ambacho kina affect uchumi kiujumla. So hii ilikuwa ni episode number 10, na kama una swali nimekuambia unaweza ukauliza kwenye 0754958520. Na kama unahitaji uzi thread special kwa ajili ya hizi bonds ninao, na unaweza ukanicheki nikakutumia hiyo link na ukasoma. So thanks for listening guys. Naomba tuingie episode inayofuata. Make sure unasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.